Mbona mambo ya kizamani? Siku hizi mambo yote ni mbashara sasa hivi. Cha kufanya ni hiki: ingia Play Store, download app ya GP Global Publisher. Huko utapata magazeti, habari, Global TV, michezo, bila kusahau hadithi tamu za Eric Shigongo. Na ndio maana nasema hivi, ukiwa na hiyo app ya GP Global Publisher unakuwa na kila kitu mkononi mwako.
Kwa hiyo sasa mzee,
Naam.
hata simu yako inaweza kufanya yote.
Ndio, ina kila kitu.
We, leta tuone.
Okay, mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online, here Given Mashishanga speaking. Ninazungumzia siku chache baada ya mchekeshaji Steve Nyerere kudai msanii Omar Nyembo ama Ommy Dimpoz hawezi kuimba tena baada ya kufanyiwa upasuaji wa koo, ambapo kulizuka maneno mengi mitandaoni ya kumlaani Steve, huku wachekeshaji wenzake wakiwa wamemtungia vichekesho mbalimbali. Steve ameweza kujishusha chini kwa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram, Steve aliandika hivi: kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mungu, lakini pia nichukue fursa hii kumuomba radhi ndugu yangu Dimpoz kwa namna alivyopokea kauli yangu niliyoitoa dhidi yake. Na zaidi niwaombe radhi wa Tanzania wote, wapenzi wa sanaa. Binadamu anapoona hapa amekosea, busara inatumika kukiri kukosea. Nami nakiri kukosea kutokana na ile kauli yangu kwa Dimpoz.
Ommy hataimba tena. Ili uimbe lazima uwe na voko, na voko inatoka wapi?
Akasema kwamba anajua mie niliteleza kusema kwamba Dimpoz hatoimba tena, lakini sikuwa na nia hiyo kwamba natamani Dimpoz asiimbe tena. Steve akaongeza kwamba pamoja na vichekesho mbalimbali vinavyotolewa juu yake, anafurahi kwani vinazidi kuupaisha wimbo wa msanii huyo unaokwenda kwa jina la Ni Wewe, ambao kwa sasa unatambaa katika vituo mbalimbali vya radio. Kwa mujibu wake Ommy Dimpoz, pamoja na kushukuru wimbo wake kupata watazamaji zaidi ya milioni 1 hadi sasa, ikiwa ni siku 4 tangu autoe YouTube, amesema amemsamehe mchekeshaji huyo. Kuhusu kaka yangu Steve Nyerere, mimi kama nilivyosema mwanzo, sina kinyongo na wewe. Najua kama binadamu uliteleza na kuna kitu umejifunza, na ningependa utambue bado na kuheshimu sana, na najua wewe ndio kiongozi wetu kwenye mambo yetu ya leo, alisema Dimpoz. Kuhusu video za wachekeshaji mbalimbali zenye utani unaomlenga Steve Nyerere, Dimpoz alimtaka mchekeshaji huyo amwache aendelee kuvitumia. Basi hivyo ndivyo ilivyo, na vichekesho vyenyewe vipo sana sana, vimeweza kutambaa, vimeweza kutembea sana kwenye mitandao ya kijamii.
Voko yake imeshiba. Dogo gani huyu mbona mkali sana?
Kama Ommy Dimpoz.
Mavi nakunya Ubungo mpaka Chalinze.
Dimpoz. Mzee wewe. Mungu anakuona ujue.
Yule makoromeo yamekamatana, hawezi kuimba tena. Hawezi. Hawezi. Hebu nione video yake huyo dogo. Wewe. Huyu sio Ommy Dimpoz huyu?
Koma wewe.
Bana, vichekesho ni vingi sana. Wasanii mbalimbali wa vichekesho wametengeneza clip kama hii ambayo inamhusu Ommy Dimpoz pamoja na Steve Nyerere. Namzungumzia Jot, namzungumzia Dolivani ndani, lakini pia namzungumzia Idris Sultani, ambao kila mmoja na kichekesho chake. Bana, mimi nilicheka sana nilipomsikia Idris akisema kwamba tumsikilize msemaji wa mbinguni. Okay, hivyo ndivyo ilivyo, lakini tu nikukumbushe kwa info update na story kali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Global TV Online, lakini pia unaweza kutufollow kupitia Instagram, Facebook, tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona yuko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana.
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena, kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, Na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua tuzo.